Kutokana na hali ya mabadiliko ya tabianchi inayoendelea duniani na kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine, mwelekeo wa dunia kwenye masuala ya nishati umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Malengo ambayo dunia imejiwekea katika kupunguza hewa ukaa yamepelekea msisitizo, mwelekeo na uwekezaji mpya na mkubwa kwenye nishati jadidifu kwa maana ya renewable energies. Mwelekeo huu umesababisha masoko ya mitaji na misaada na mikopo ya miradi ya nishati kujielekeza katika kugharamia nishati inayozalishwa, nishati safi. Mheshimiwa Spika, kutokana na mwelekeo huu wa kidunia na Tanzania ikiwa sehemu ya familia ya mataifa, hatuna budi sasa kutekeleza mikakati ya kuimarisha matumizi ya vyanzo vya nishati vyenye athari ndogo zaidi kwa mazingira. Hata hivyo, kama nchi hatutasita kutumia rasilimali zetu zote za uzalishaji wa nishati ili kukidhi mahitaji ya nchi yetu. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha matumizi ya gesi asilia iliyokandamizwa, yani CNG, na umeme katika uendeshaji wa magari.